Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho nataka tujifunze hapa, maombi ya machozi. Unaweza ukakutana na jambo lililo zito sana, ukaingia kwenye maombi ya kawaida, ukaomba ukakuta hapana majibu. Lakini nataka nikwambie kwamba maombi ya machozi yamebeba toba. Haleluya! Maombi yanapokuwa ya machozi yanabeba toba. Hivyo Mungu anakuwa anayaangalia sana machozi ya mtakatifu, anayaangalia sana, anayathamini. Haijalishi kuwa Mungu amekasirika kwa kiasi gani, haijalishi kuwa umetenda kosa gani, lakini unapoingia katika maombi ya machozi, maombi ya toba ya machozi, Mungu anayathamini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi sioni kama tunaitwa dini ya kulia, sasa hivi labda tunaitwa walokole, si ndio mchungaji? Lakini wakati ule tulipokuwa tunaokoka miaka ya nyuma, tulikuwa tunaitwa dini ya kulia kwa sababu tulikuwa tukiingia mbele za Mungu kwa kumwabudu, ni lazima watu wachuruzike machozi. Hiyo ndio ilikuwa kawaida. Dorcas alijaa matendo mema. Haleluya. Dorcas alijaa matendo mema. Tendo la watakatifu wa Mungu kuomba hata Mungu akamrudishia uhai, sio kwa sababu wateule wa Mungu waliomba. Yale matendo mema ambayo Dorcas aliyatenda, wamama walienda wakilia machozi, wakipeleka nguo, wakipeleka vitu ambavyo Dorcas aliwatendea wale wakina mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliposikia maombi ya watakatifu na vilio vya wale wakina mama wakitoa maelekezo mbele za Mungu, tazama Mungu, Dorcas alinishonea nguo hii, Dorcas alinifanyia haya, Dorcas alinifanyia haya. Mungu akakumbuka wema wa Dorcas. Mungu hata akafika mahali akamrudishia uhai wake Dorcas. Matendo mema ni kibali kikubwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe na vitu vya kusema mbele za Mungu kwamba Mungu, nimekutendea haya, Mungu nimekufanyia haya, tazama Mungu nimehudumia yatima, tazama Mungu nimekufanyia haya, tazama Mungu nimetumika kwa jambo hili, Mungu nikumbuke. Unafikiria Hezekia wakati anajibiwa, unafikiri kuna watu wangapi walikuwa wameomba Mungu wanahitaji majibu kutoka kwa Bwana? Walikuwa ni wengi, lakini Mungu akasikiliza, akaangalia, kumbe kuna sababu ya Hezekia kumrudisha. Wangapi wananielewa? Kuna wakati pia wa kutengeneza mazingira na Mungu wako. Lazima ujue kwamba kuna wakati wa wewe na Mungu wako kutengeneza mazingira ya kwamba hapa mimi bila Bwana siwezi kuendelea na safari yangu, siwezi kufanya chochote bila Bwana. Unajua hata Musa wakati wa wana wa Israeli wamefanya makosa, Mungu akasema mimi Bwana sitaweza kwenda na nyie tena, maana mmenichosha, mmenitaabisha, inatosha. Lakini Musa akaona hapa lazima nitengeneze mazingira baada ya kutembea na Mungu. Mungu akasema nitawatumieni malaika, mtatembea, mtaenda naye. Musa akasema hapana Bwana, kama Bwana huwezi kwenda nasi, ni afadhali tutabaki hapa hapa,